Naam, karibu tena mtazamaji. Familia moja kwenye kaunti ya Kiambu inaitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kumsaidia mwana wao anayezuiliwa katika gereza moja la Jumuiya ya Falme za Kiarabu UAE. Familia ya James Kariuki imetilia shaka sababu za kuzuiliwa kwake kwa karibu miaka 5 sasa baada ya kuhusishwa na ulaghai wa mamilioni ya pesa ulioaminika kufanyika na watu waliomuibia stakabadhi zake za utambulisho. Kampuni moja ikishikilia kwamba sharti alipe zaidi ya shilingi milioni 80 ili aachiliwe huru. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Katika kijiji cha Kangoya, kaunti ya Kiambu, tunapata wakazi katikati ya ibada ya kuwatuliza jamaa na marafiki wa James Kariuki ambaye amezuiliwa katika gereza moja la Muungano wa Falme za Kiarabu UAE.
Alienda huko kutafuta kazi, akashikiwa huko. Sasa juu amekaa sana bila kurudi huko, tulikuwa tunatafuta familia na marafiki tumwombee ili tuone kama Mungu ataweza kufanya jambo.
Kariuki alisafiri UAE mwezi Mei mwaka 2020 ambapo alikutana na raia wa Nigeria aliyemuibia stakabadhi zake za utambulisho alipokuwa katika shughuli za kutafuta ajira.
Aliona mahali kumeandikwa kuna watu wanataka wafanyikazi. Sasa alipoingia huko ndio alipeana dokumenti zake huku, na tena ile mlango ingine ilikuwa nyuma, ilikuwa free. Kwa hivyo wale watu nasikia kama walikuwa watu watatu, walienda kabisa na dokumenti zake.
Hata ingawa Kariuki aliripoti wizi wa stakabadhi zake, baadaye zilitumika katika ulaghai wa shilingi milioni 41, Kariuki na raia wa Uganda wakikamatwa kwa ulaghai huo na kufungwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Alipokuwa akitumikia kifungo chake, ulaghai mwingine wa shilingi milioni 70 ukatekelezwa tena.
Wenye kuiba waliiba pesa mingi sana, dirham ya Dubai milioni 2. Alipelekwa kotini na kufanyiwa charge na akafungwa tena.
Licha ya wizi huo kutekelezwa akiwa gerezani, uamuzi wa mahakama ulimfunga kifungo kingine na alipokamilisha, kampuni iliyolaghaiwa ilirejea mahakamani ikimtaka Kariuki kulipa fedha hizo. Na kwa mara nyingine mahakama iliamuru azuiliwe hadi atakapolipa jumla ya shilingi milioni 81, sasa miaka ikipita bila Kariuki kuachiliwa huru.
Familia tulihuzunika sana kulingana na hiyo mambo janga ilipata Kariuki, lakini tunaomba tu Mwenyezi Mungu juu hakuna kitu Mungu atimizi. Hata tukiomba hii serikali itusaidie kuturudishia mtoto wetu.
Hiyo pesa yote. Hata nakumbuka siku moja nilipigwa kutoka diaspora, nikaulizwa umechanga pesa ngapi.
Familia hii sasa imeitaka serikali ya Kenya na wahisani kuingilia kati kumnasua mwana wao wanayemtaja kama mwathiriwa wa utovu wa haki ugenini. Ken Gashuhi, KTN.
Amina.